وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu wa mkoa huu wa Iringa, wama adraka ma Iringa, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, anwanu khutbatina alyawm qissatu as-sahabiy alladhi بشره النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة ثلاث مرات. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kisa cha sahaba aliyebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara tatu mfululizo na kwa siku tatu mfululizo. Kisa hiki amekipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake. Katazame kwa nambari 12720 min hadithi Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na msimulizi wa kisa hichi Rawi wa hadithi hii ni sahaba mkubwa kabisa Anas ibn Malik, alladhi ambaye khadama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sanawat, aliyekuwa house boy wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa miaka 10. Anas ibn Malik anatuhadithia, Anas ibn Malik anatusimulia, Anas ibn Malik anatupa picha ya kilichotokea siku moja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maelfu ya masahaba wakiwa wamemzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Anas, Anas anasema kunna julusan ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tukiwa tumekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, akakatisha Bwana Mtume maneno yake, akakatisha mafundisho aliyokuwa akiwafundisha masahaba zake, maelfu ya masahaba kuliani kwake na kushotoni kwake. Tahamaki Bwana Mtume anakaa kimya, anawaambia masahaba zake, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, hivi punde, hivi sasa atawatokea mtu wa peponi. Ya subhanallah, angalieni masahaba namna walivyopata bakhti kubwa mbele ya Allah na mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakiwa hai wanapewa bishara ya wao kuwa ni watu wa peponi. Bwana Mtume aliposema hivi sasa atawatokea mtu wa peponi, masahaba wote shingo zikageuka kuangalia mlangoni, ni nani huyo atakayetokea? Fa idha rajulun min al-ansar, tahamaki anatokea sahaba katika maansar, katika watu wa Madina. Tantifu lihyatuhu min wuduihi, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake. Waqad allaqa na'lahu fi shimalihi, na huku amekamata viatu vyake katika mkono wake wa kushoto. Akaingia msikitini, katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maskini wa Mungu hajasikia chochote, hajui kilichotokea na kilichojiri, hajui Mtume alisema nini. Akaingia msikitini akaswali. Siku ile ndugu zangu ikapita, hakuna sahaba hata mmoja aliyemtafuta usiku kesho yake akamuibia hiyo siri. Masahaba walikuwa wanachunga ndimi zao, ndugu zangu. Wa idha fil yaumi thani, siku ya pili ndugu zangu ilipoingia, wanabiyu sallallahu alayhi wasallam jalisun maa ashabihi, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya pili na kwa siku ya pili maelfu ya masahaba wamemzunguka kama ambavyo ni kawaida yake. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Allah anatupa picha, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutokana na rahma za Allah alizojalia katika moyo wako wewe Muhammad, umekuwa laini kwa masahaba zako na umma wako. Na laiti ungelikuwa una maneno yenye ukakasi, maneno magumu, matusi, maneno ya kuwavunja moyo hawa Masahaba zako, na laiti ungelikuwa una roho mbaya wasingelikuzunguka bali wangelikukimbia. Masahaba wamemzunguka Mtume. Wa fil yaumi thani, ndugu zangu, siku ya pili tena, kwa mara ya pili tena, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akarudia tena na akasema, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Leo tena kwa mara ya pili tena atawatokea mtu wa peponi katika msikiti huu. Masahaba wote wakatamani, kila mmoja laiti angelikuwa yeye. Wametamani laiti ningelichelewa mimi nikawa wa kwanza kuingia katika mlango huu. Waya tura man sayakunu fi hadha alyawm athani. Masahaba wamegeuka, nani tena siku ya pili atapata bakhti ya kuwa mtu wa peponi? Kugeuka ndugu zangu, fa idha nafsu rajul wa fi nafsi lhaia, tahamaki ni sahaba yule yule. Waqad tantifu ma'u alwudui min lihiyatihi, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake. Waqad allaqa na'lahu fi shimali, amekamata viatu vyake kwa mkono wa kushoto. Siku ya pili tena, mara ya pili tena ni yule yule, na anaingia msikitini na picha ile ile, maji ya udhu yanachuruzika na amekamata viatu vyake kwa mkono wa kushoto. Siku ikapita ndugu zangu. Wa fil yaumi thalith, siku ya tatu sasa, Mtume akiwa na masahaba, akiwaelekeza, akiwafundisha, akiwaamrisha, akiwakataza mambo mbalimbali. Tahamaki Mtume ana stop, anasimama tena, anasema yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Leo tena kwa mara ya tatu tena, kwa siku ya tatu mfululizo tena, ataingia mtu wa peponi katika mlango huu na katika msikiti huu. Wakibaru sahaba fil amam, Abu Bakar yuko mbele, Umar yuko mbele, Ali yuko mbele, Uthman yuko mbele, wenye majina wote wako mbele. Nani atakuwa huyu aliyejipatia bakhti siku ya tatu tena kupata bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye ni mtu wa peponi? Wa idha nafsu rajul, ndugu zangu, hakuna mwingine ni yule yule sahabiyun jalilun min sahabati sayyidina rasulillah, sahaba mtukufu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi katika maulama wamesema ni Saad ibn Malik alikuwa sahaba huyo. Kaingia msikitini, maskini wa Mungu hajui kama Mtume alisema siku ya kwanza ataingia mtu wa peponi hivi sasa, akawa yeye. Siku ya pili Bwana Mtume anasema ataingia mtu wa peponi, akawa yeye. Siku ya tatu tena Bwana Mtume anasema ataingia mtu wa peponi, akawa yeye. Kwa siku tatu nzima maskini wa Mungu hana hili wala lile, hajui lililotokea na linaloendelea. Ingelikuwa zama hizi, Waislamu wa zama hizi, ulimi unatusumbua. Mtu ulimi unamwasha washa, anarudi nyumbani kwake, anafuatwa, anagongewa hodi, wewe ni kiboko, wewe ni baba lao, wewe ni mwisho kabisa, wewe ni walii wa Mungu. Unaenda kumwaga sifa mbalimbali, uchawa kwenda mbele. Hakuna sahaba hata mmoja aliyemwambia habari hizo. Kila mmoja anahofia asije kukosea, ulimi usije kumponza. Siku ya tatu ndugu zangu, darsa inaisha, masahaba wanatawanyika. Anatokea sahaba mmoja anaitwa Abdullahi ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, akapata wivu, wivu wa kheri, akasema haiwezekani, siku tatu mfululizo Bwana Mtume ambashirie pepo huyu, Huyu atakuwa ana jambo, ana siri baina yake na baina ya Allah. Kuna kitu anafanya huyu. Akamchezea triki fulani, akamwambia inni la haitu abi, e ndugu yangu. Sasa Abdullah ibn Amru amemfuata yule mtu wa peponi, anamwambia inni la haitu abi fa aqsamtu an la adkhula alayhi thalatha, ndugu yangu samahani, nimepishana lugha na baba yangu mzazi, nimegombana na baba yangu mzazi, nimeapa nimpe amani siku tatu asinione, apunguze hasira zake na ghadhabu zake. Sina pa kulala. Fa in raaita an tuwini fa'alta, kama unaweza kunipa makazi tu, sehemu ya kulala, nilale nyumbani kwako kwa muda wa siku tatu, nitakushukuru. Yule mtu wa peponi unadhani atakataa? Hajakataa, akamwambia twende. Wakalala pamoja, ndugu zangu. Kumbe huyu bwana anamchunguza usiku, anafanya ibada gani iliyompelekea yeye kubashiriwa pepo. Anasema nikawa ninamchunguza usiku, ndugu zangu. Anasema falam ara yaqumu min al-layli shay'a, mgeni anayetafuta siri ya mafanikio ya mwenyeji wake anaamka usiku anachapa qiyamu llaili kama hana akili nzuri, kisha anamchunguza na yeye anaswali hajaswali. Anasema nikamkuta siku ya kwanza hakuamka kuswali qiyamu llail, ghaira annahu, lakini nikagundua jambo, idha taarra min al-laili, usiku unapokuwa mnene, usiku mkubwa, wataqallaba ala firashihi, anageuka katika tandiko lake, dhakara Allah azza wa jalla wa kabbar, akawa yule bwana anamdhukuru Allah, analeta uradi, anataja jina la Allah akiwa huko anageuka kulia kushoto, hakuswali qiyamul layl. Abdullah ibn Amr akasema nisiwe na haraka, niko naye siku tatu mfululizo. Siku ya pili wakakutana tena nyumbani, mchana kila mtu na shughuli zake, usiku anapata kulala naye. Siku ya pili tena akasema nimeona haswali qiyamul layl, isipokuwa tu ndani ya kitanda chake anamtaja sana Allah kwa wingi na anamkabir Allah, anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Siku ya tatu akasema hatta kitu ahtaqira amala, mpaka ikafika pahala nikaanza kumdharau huyu mtu wa peponi. Siku ya kwanza hajaswali qiyamul layl, siku ya pili hajaswali qiyamul layl, siku ya tatu hajaswali qiyamul layl. Huyu kwa lipi mtu wa peponi huyu? Mpaka nikakaribia kudharau amali yake. Ghaira anni ma raaituhu yaqulu illa khaira, katika masiku yote matatu ambayo nimeishi naye sijawahi kumsikia akisema neno lolote baya, anaongea kheri tu. Sijawahi kumwona akimsanifu mtu, akimsengenya mtu, akimtukana mtu, akimteta mtu, muda wote anaongea kheri tu. Ndugu zangu, asubuhi ya siku ya nne imefika na mkataba umeishia hapo. Lazima utakapoondoka uage na ushukuru, kwa sababu usiku wa nne huwezi kurudi pale. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. فماذا حدث وماذا جرى؟
Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Asubuhi ya siku ya nne, yule bwana Abdullah ibn Amr ibn al-As ilibidi amwambie yule mwenyeji wake aliyempa makazi kwa muda wa siku tatu, ilibidi amwambie ukweli. Ndipo huyu mtu wa peponi anaanza kujua, anamwambia ndugu yangu, lam yakun baini wa baina abi ghadhabun wala hajrun thamma. Ndugu yangu, naomba nikwambie ukweli bwana, mimi sijagombana na baba yangu mzazi wala sijapishana naye lugha. Kumbe ni nini? Lakini kilichonifanya nicheze mchezo wote huu, hii ni trick ya nini sasa? Sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu laka thalatha marrat yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku tatu mfululizo katika darsa zilizopita. Siku ya kwanza alituambia sasa hivi atawatokea mtu wa peponi, ukatokea wewe. Siku ya pili tena akasema atawatokea mtu wa peponi, ukatokea wewe. Siku ya tatu tena akatuambia atawatokea mtu wa peponi, ukatokea wewe. Nimetaka tu kujua amali gani ya ziada unayoifanya na mimi niweze kukuiga nipate janna kama ulivyopata wewe. Sahaba yule aliposikia kwamba Bwana Mtume kambashiria pepo siku tatu mfululizo, alifanya nini? Shangwe na vigelegele? La wallah. Alipiga takbir? La wallah. Alinyanyua mikono akasema yes? La wallah. Alimkodi akamwambia twende kijiweni ukawaambie wale mimi ni nani? La wallah. Akaanza kutoa machozi, analia, bwana, mimi Mtume anibashirie pepo siku tatu mfululizo, mimi ni dhaif, mimi ni muqassir, mimi na mapungufu kibao. Kisha akamwambia ma huwa illa ma raaita, ikiwa umekuja kunisoma, kunichunguza, nafanya amali gani iliyo njema ili upate kuniiga, mimi si chochote si lolote. Bahati nzuri umenifaidi na mwenyewe umejionea mimi ni mukassir katika ibada. Nenda zako bwana. Tungelikuwa Waislamu wa zama hizi, mimi na wewe na magoli tungemfunga. Ala, bwana mdogo, kumbe umekuja kunichunguza. Ulidhani nimelala pale kitandani eh? Kwa taarifa yako, kitandani nimeswali rakaa 300. Uongo tu, kujitukuza tu, onekane mcha Mungu sana wewe. Akamwambia, ndugu yangu, mimi si chochote si lolote bwana, mimi ni dhaifu, hata ibada zenyewe tia maji tia maji. Nenda bwana, nadhani umejionea mwenyewe. Yule Abdullah ibn Amr anaondoka khatwa khatwatain thalatha, anamwambia rudi, njoo nikupe siri, nimekumbuka bwana. Ghaira anni, kama unatafuta siri yangu, pengine kilichonipelekea mimi kuwa mtu wa peponi, nina tabia mbili. Ghaira anni la ajidu ghishan, la ajidu fi nafsi ghishan li ahadin min almuslimin. Mimi jambo langu la kwanza, moyo wangu ni msafi sana kwa Waislamu wenzangu. Moyo wangu haujui hiqd, chuki, hauna vifundo, hauna hasad dhidi ya Waislamu wenzangu. Kila nikilala ubavu wangu kitandani, na wasameh watu wote walionikosea, na mimi namwomba Allah nisameh. Allahu akbar. Salamatu sadri, ndugu zangu, moyo wake kumbe uko msafi, ambalo limemfanya Allah amwambie Mtume Muhammad, tangaza katika darsa zako ataingia mtu wa peponi siku tatu mfululizo. Akawa yule bwana.
Cha kwanza, siri yangu ya kwanza, moyo wangu ni msafi. Moyo wangu haujabeba khiana kwa Waislamu wenzangu, khadaa kwa Waislamu wenzangu, mikakati mibaya dhidi ya Waislamu wenzangu. Moyo wangu haujawahi kufikiria kumdhuru Muislamu mwenzangu. Hili la kwanza. Na Waislamu wengi hapa ndipo tulipofeli. Asilimia kubwa ya Waislamu wa zama hizi nafsi zetu ni chafu sana. Jambo la kwanza hilo, moyo wangu ni msafi kwa Waislamu wenzangu. Jambo la pili, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyahu. Jambo la pili, tabia yangu ya pili, sijapatapo kumhusudu mtu kwa neema ambayo Allah amempa. Leo gonjwa la hasad limekithiri kwa Waislamu. Walidhalika Bwana Mtume anasema dabba ilaikum daul umami qablakum, tayari amekwisha jipenyeza kwenu magonjwa ya nyumati zilizopita, alhasadu walbaghdha. Magonjwa mawili masahaba walikuwa hawayajui, maradhi aina mbili masahaba walikuwa hawayajui. Bwana Mtume anasema kuna magonjwa mawili mmeambukizwa nyinyi umma wangu na Mayahudi na Manasara. Gonjwa la kwanza ni hasad. Nini maana ya hasad? Tamanni zawali ni'mati ala akhik, ni mtu kutamani ndugu yako ambaye Allah kampa neema zake, neema zimuondokee, aharibikiwe, asifanikiwe. Wangapi katika sisi tuna mtindo huo, tuna tabia hiyo? Unatamani asifanikiwe yule, unatamani asipige hatua yule, unatamani aharibikiwe yule, unatamani afedheheke yule. Hasad, hasidi wewe. Na Bwana Mtume anasema iyyakum walhasad fa innal hasada yakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab, jiepusheni na hasad, hakika ya hasad hula mema ya mtu kama moto unavyokula kuni. Mambo mawili, moyo wangu ni mweupe, siwachukii Waislamu wenzangu, sina khiana na Waislamu wenzangu, sina khadaa na Waislamu wenzangu, sijawahi kubeba chuki katika nafsi yangu dhidi ya Waislamu wenzangu. Lakini jambo la pili akasema, na sijawahi kumhusudu mtu juu ya neema ambazo Allah jalla fi ulah amempa. Alhasudu la yasudu, hivi ndivyo wanavyosema Waarabu. Hasidi hawezi kufanikiwa, hawezi kupanda. Lillahi darul hasad ma a'dalah badaa bisahibihi faqatalah. Hebu sikiliza maneno haya. Mwanawachuoni mmoja anasema lillahi darul hasadi ma a'dalah, anaipongeza hasad, pongezi, hongera kwa gonjwa la hasad. Hakika gonjwa la hasad wakati mwingine hutenda haki na hutenda uadilifu. Kivipi? Gonjwa la hasad linaanza na kuhasidi, kumtafuna na kumpa maradhi ya moyo kabla ya yule unayemhusudu. Khutba yangu nataka niimalize. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyo sahihi, ala inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha sairul jasad wa idha fasadat fasada sairul jasad ala wa hiya alqalb. Moyoni, katika mwili kuna pande la nyama likinyooka likatengamaa likawa zuri, mwili mzima utanyooka, utatengamaa na utakuwa mzuri. Pande gani la nyama, ewe Bwana Mtume?
Akasema nakusudia kipande cha moyo. Bwana Mtume anasema la yastaqimu imanu abdin, la yastaqimu imanu al-abdi hatta yastaqima qalbuhu. Imani ya mtu haiwezi kunyooka mpaka moyo wake unyoke. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, na moyo wa mtu hauwezi kunyooka mpaka ulimi wake unyoke. Maradhi ya umma zama hizi, nimesema sana kule Dar es Salaam na leo nasema nikiwa Iringa, mambo yamekuwa vice versa. Hivi sasa adui wa Muislam ni Muislam, anayemfanyia majungu Muislam ni Muislam, anayemfanyia fitna Muislam ni Muislam, anayemroga Muislam, aumwe afe ateketee ni Muislam, anayemfanyia hasad Muislam ni Muislam, anayempiga vita Muislam ni Muislam. Nafsi zetu ni chafu, hazijasalimika. Mkitaka na nyinyi kuwa watu wa peponi, mwigeni sahaba huyu, takaseni vifua vyenu na nafsi zenu. Msibebe chuki dhidi ya Waislamu. Hata wanadamu wa kawaida hatupaswi kuwachukia. Msibebe hikdi, msibebe hasad. Niliwaambia Waislamu wa Dar es Salaam, leo unaweza kumkuta mtu anamchukia Muislamu wenzake, ukimuuliza anakwambia basi tu, basi tu, simpendi, basi tu. Basi gani? Mwendo kasi, daladala, mabasi ya kwenda mikoani, basi gani? Roho za basi basi tu, damu yangu tu haiendani na yeye. Mtaendana vipi damu bwana? Hata ndugu wa baba mmoja mama mmoja, huyu ni O, huyu ni O plus, huyu ni A, huyu sijui na B. Kwendana damu ndo nini sasa? Hali zetu ni mbaya sana, na nisingelipenda kuwa chosha. Naomba nimalize na nukta tatu. Nukta ya kwanza, Nabii Ibrahim alayhi salam alimwomba Allah asimfedheheshe siku ya Kiyama, akasema wala tukhzini yauma yub'athun, e Allah, usinikhazi, usinifedheheshe, usiniangushe siku ambayo watafufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku nzito ya Kiyama, siku ambayo mali haitomfaa mtu, watoto hawatomfaa mtu. Nani sasa atakayeibuka kidedea? Nani atakayefuzu siku ya Kiyama akawa mtu wa peponi? Illa man ata Allaha biqalbin salim, atakayeingia peponi akafuzu siku ya Kiyama, hatofedheheshwa na Allah, hatoangushwa na Allah, ni yule atakayemjia Allah ili hali moyo wake umesalimika. Tatizo kubwa la Waislamu wa zama hizi, tunashindwa kupiga hatua kidini na kidunia. Duniani kote ndugu zangu, majungu, fitna, misikiti imejaa majungu, fitna, dhana mbaya, huyu hivi huyu vile. Tatizo nini? Moyo shekhe, moyo, moyo. Tuondoe roho za kisokorokwinyo, roho za kwakele, roho za nzopata, roho za korosho. Na ujue ya kuwa kila kitu hapa duniani anakipanga Allah. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Allah anasema ni mimi ninayetoa na ninayegawa duniani. Ukimwona mwenzio akafanikiwa, nyanyua mikono mbinguni, sema alhamdulillah, fulani tulikuwa naye alikuwa pango pakavu tia mchuzi, leo mambo yake supa. Ya Rabbi, mzidishie ndugu yangu na umbarik.
Ya Rabbi, na mimi mja wako baada ya yeye nione na mimi nifungulie, utafanikiwa. Lakini imekuwaje? Roho inauma, itauma na utapata presha na utakufa. Arrazzaqu huwa Allah, alhasid yahsud warraziq yarzuq. Hasidi ataendelea kuhusudu na mtoa riziki ataendelea kutoa riziki kwa waja wake. Nataka nihitimishe na kauli ya Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Alimamu Shafi'i anasema, naibu zamanana walaibu fina, naibu zamanana walaibu fina, wama li zamanina aibun siwana, walaysa aldhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin walakin ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Alimamu Shafi'i Abu Abdillah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i anasema, naibu zamanana walaibu fina, siku zote tunazitia doa na dosari zama zetu. Tunasema zama zimeharibika bwana, dunia imeharibika bwana. Alimamu Shafi'i anakuambia zama hazijaharibika, dunia haijaharibika, ni sisi tulioharibika. Wamali zamanina aibun siwana, na kama dunia imeharibika, imekuwa ina aibu, ina dosari, ina kasoro, ina mapungufu, basi mapungufu ya dunia ni sisi kuishi ndani yake. Walaisa dhibu yakulu lahma dhibin, hajapatapo kuonekanika mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Ndugu yangu, ukitaka siku ya Kiyama utoboe lugha ya vijana wa sasa, siku ya Kiyama ufuzu, usiwe na maswali mengi ya kujibu, usiwe na kesi nyingi mbele ya Allah. Dili na moyo wako. Unawapenda kiasi gani Waislamu wenzako? Watu wangapi unawachukia? Jiulize, kwa nini nimchukie? Kakukosea nini? Kisha pambana na nafsi yako na takasa nafsi yako na moyo wako. Salamatu sadri, moyo na kifua kusalimika. Hayo ndio yaliyompelekea sahaba huyu kubashiriwa pepo siku tatu mfululizo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah atakase nafsi zetu, namwomba Allah atakase vifua vyetu, namwomba Allah asafishe nyoyo zetu, atujalie Waislamu tupendane ukweli wa kupendana, atuweke mbali na chuki na hasad na hiqd kama alivyoweka mbali baina mashariki na magharibi. Namwomba Allah aturudishe katika haki na atuonyeshe haki kuwa ni haki na tusaidie tuweze kuifata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil na tusaidie tuweze kuiepuka. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز المسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم جملنا جميعا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.